Kama unavyoweza kuona hapa nyuma yangu, lakini mbele nimezungukwa na watoto wa malika tofauti. Hapa ni katika zoezi ambalo linaloendelea katika kitongoji hichi cha Mkuyuni, lakini kata ya Ubena Zomozi ambayo ipo kwenye halmashauri ya Chalinze, wilaya ya Bagamoyo, mkoani Pwani. Ni mazoezi ambayo watoto hawa wamejengewa kwa ajili ya kuweza kubadilika. Awali tulikuwa tunaelezewa kwamba watoto baadhi walikuwa na matendo ambayo yalikuwa hayawezi kufurahisha katika jamii, lakini leo hii kuna mabadiliko makubwa baada ya kuwa kuna baadhi ya watu wamejitokeza kuanza kuwasaidia, kuwafundisha nidhamu, kuwafundisha ukakamavu, lakini na kuwafundisha kuweza kubadilika katika jamii, ili waweze kukaa vizuri katika familia zao, kulelewa na wazazi wao vizuri, kuwasikiliza wazazi wao. Lakini si wazazi tu, basi hata katika jamii tunaambiwa mtoto wa mwenzio ni mtoto wako pia. Basi kuna baadhi wamejitokeza katika kuwabadilisha matendo ya watoto hawa, na hapa tutasikia huyu kiongozi ambaye ameweza kulifanya zoezi hili ndani ya miaka 2 na wazazi wamekiri kuona kuna mabadiliko ndani ya familia zao.
Kipindi cha jioni huwa tunapenda kufanya mazoezi kama vijana, lakini uwanja wetu upo mmoja na watoto wanakuja kutushangilia. Lakini baada ya muda fulani nilikaa na watoto nikauliza, nyinyi watoto mnataka nini? Wakasema sisi tunapenda michezo ila uwanja hamna. Basi tukaanza nao mazoezi mbalimbali. Na katika mazoezi nikaanza kuibua vitu mbalimbali. Mfano kimoja wapo, watoto wakawa hawataki kwenda shule. Ukimuuliza nini, hana sababu ya msingi yoyote. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Kushirikiana na viongozi wa kijiji cha Ubena Zomozi, tukaambia watoto wanatakiwa waende shule kwa kupitia wazazi wao, tuongee nao. Kweli watoto walirudi shule, japokuwa baadhi yao bado. Watoto wao, baadhi ya wazazi wakawa wanasema, bwana, watoto wetu wengine hawa watukutu, wanacheza gololi, wanatuibia hela yetu, hawaogi, wengine walali majumbani. Nikaungana na vijana wenzangu nikasema, jamani, hawa watoto ni hazina ya kesho. Tushirikiane nao katika kuwapa maadili mema. Na changamoto tulizokuta hizo tukaanza kuzitatua. Sasa hivi watoto wanaenda shule, wanachota maji, wanaoga, wanafua nguo wenyewe kabisa, wanatafuta kuni, wanasaidia wazazi wao. Kwa hiyo najivunia na mimi kwa kipindi hiki kichache nimeweza kuwasaidia kwa hilo. Kwa hiyo naombeni serikali, wadau wengine, karibuni sana Ubena Zomozi, tuwasaidie watoto. Kuna watoto wengi wa uhitaji na vipaji vipo.
Kusema ukweli, mazoezi anayoyafanya Tozi ni mazuri kwa ujumla, maana kwanza yanafurahisha kwa nafsi yangu mimi Mama Ridhiwani, ninapenda sana mazoezi yaendelee, kwa sababu watoto wanapotoka shule hawazembei wala hawahangaiki, wanarudi tena mazoezini baada ya kula chakula. Mimi kwa ujumla mawazo yangu ninafurahishwa sana na hali hii, kwa sababu hii hali inachukua kwanza. Sasa hivi tunataka tukomeshe ujambazi kwa watoto, tukomeshe wizi, vile vile tukomeshe hali ambazo zile zinazosababisha watoto kuwa na tabia mbaya. Kwa hiyo hii hali penda iendelee na kuendelea tena na kuendelea zaidi.
Haya mafundisho yametusaidia kwanza sisi wazazi, kwa sababu watoto wetu kabla ya hapo walikuwa wanazurura zurura mtaani. Sasa hivi alivyoanzisha kwamba anawachukua, anawapa mazoezi, anawafundisha hiki na hiki, kwanza ametusaidia, kwa sababu muda mwingi mzazi kama mzazi unakuwa haupo nyumbani, muda mwingi unaenda huko shamba, unaenda kutafuta kuni kama hivyo, unafanyaje kuchota maji. Sasa watoto utakavyowaacha wanazagaa zagaa tu, umeona? Sasa wanapozagaa zagaa kule wanakutana na makundi ya aina tofauti, wanafanya michezo ya tofauti, mengine ya hatari. Lakini alivyoanzisha hivi kuwakusanya, mara anakaa nao pale uwanjani, anawaimbisha, anawafanyisha mazoezi mbalimbali, kwa watoto wamebadilika kiasi fulani.
Huyo bwana sijui nimpe nini, anafunza. Tena chataka aseme huyo, kurudi hapa anatengeneza. Aya, wanafanya hivi, wanafanya hivi, aya fanya hivi, anafunza vizuri kwa kweli. Sio afunze vibaya. Nafurahi sana mpaka naenda kaburini. Anafunza vizuri wajukuu zangu.
Naitwa Sheda Shabani.
Leta hapa, chukua nguo yako fasta, tuje naye hapa.
Namshukuru Tozi kwa kutusaidia, tunajua kufua, tunajua kuoga toka mwaka wa 4 hadi sasa.
Sio ya ndani, chukua nguo yoyote ya nje. Lazima ndoo yoyote kwamba imradi uchukue hata nguo ya mtu yoyote uje naye hapa.
Mimi nilikuwa mtu wa mwisho hadi sasa hivi nipo mtu wa tatu.
Tunamshukuru Tozi kwa kutuweka mazingira yetu safi. Tulikuwa zamani tunacheza karata, wengine walikuwa wanacheza kamari, lakini Tozi alivyokuja amewaokota watu waliokuwa mtaani waliokuwa wanacheza kamari, amewaweka sehemu mahali pazuri na kuwaelewesha, na mpaka sasa hivi wameacha ujinga. Wengine walikuwa wanatukana bibi zao, wengine walikuwa wanatukana mama zao, lakini sasa hivi wanaokota kuni, wanachota maji, wanafanya kazi zote za nyumbani kwao ambazo wanazoambiwa na wazazi wao. Nikiwa mkubwa nataka niwe hata rubani hata nani, lakini na wenzangu nao wawe na hiyo haki ya kuwa hivyo. Wengine walikuwa tu mtaani wanaokota makopo, na Tozi ndo amekuja ametuweka sawa wote. Tunamshukuru Tozi sana kwa kutuweka sawa.
Nikiripoti kutoka Ubena Zomozi, halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani, mimi ni Mariam Songoro wa Azam News.